Mzazi gate pass kule State House, useme pia mimi saini mahali watu utaonyeshwa, alafu upeleke shuleni. Mwanafunzi atabaki kwa sababu there is a special photo with student.
So sisi ni kuwaomba tu, tuwalazimishi Tim Wanyonyi tembea kule nje, propaganda mingi na ukora. An empty debe makes the loudest noise. Sawa sawa.
Mungu wetu kaweze kuhusika. Asante Baba wetu, tunapoanza mkutano huu kaweze
Makofi.
Students, mnasikiza. I've been to a country called Australia, and what Our Excellency is saying is true. If you're not having anything in terms of education, wewe kule nje, sijui sasa utakuwa aje. I want the parents' lives to change. And who will change? Ni nyinyi wadogo. Nyinyi ndio mtabadilisha maisha. So when you get this scholarship, when you get this assistance, ensure that you do your best in that class. And sir, we are behind you. We will support you. We will make sure that things happen. Thank you so much for this chance that you've given me. My name
First time tulipeana cheki kama 50 hivi, mara ya pili we gave about same number. Leo tumepeana cheki 76 to students thrown across the county of Bungoma. And these are checks that are 10,000 each, that is going to boost, I think, and even reduce the balance ya watoto wenye wako shuleni. Haja yetu ni kuona ya kwamba watoto wasome. We want to invest more heavily in education and I'll continue doing this because mimi nishafanya hii kazi kutoka mwanzo, hata kabla nikuwe mwanasiasa, na nikiwa gavana wa Bungoma, lengo langu kubwa itakuwa kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wapate elimu na shule zetu ambazo tuko nazo katika ile eneo la Bungoma tuziboreshe. Kuna shule kubwa kubwa ambayo siko tu kwa majina kubwa, lakini ukienda kwa hizo shule saa hii unaona zimedhoofika sana, na sisi tunataka kuangalia ya kwamba we improve the infrastructure in those schools and expand them so that wazazi wale wako na watoto wanataka kupeleka shuleni wapeleke tu hapa katika kaunti yetu na wasome na wapate masomo ambayo itawasaidia siku za usoni. Kwa hivyo my pride is to invest in education. My pride is to see our children, our students achieve in their dreams. If they want to do anything, if they want to go to any university, they want to go to any school, we shall enable them to do that. Yeah.
Furahia sana siku ya leo kwa Mheshimiwa Tim kutupa sponsor ya fees. Kwa kweli tulikuwa tumelemewa, tumelemewa kabisa, lakini tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Tom, tunashukuru sana kwa msaada yake. Kwa siku ya leo tumefurahia sana. Nilikuwa napitia changamoto mingi sana kwa sababu niko hapo na watoto mayatima, huyu anataka, huyu anataka, lakini kwa siku ya leo nilishtukia tu nimebahatika, nikapata, na nimefurahia sana kwa sababu hata sijawahi kanyaga huku. Lakini kwa siku ya leo nimefurahia sana kwa kubahatika kupata hiyo sponsorship ya mheshimiwa.
The capitation, I think, imekuwa na shida kwa sababu the ministry imekuwa very slow in dispersing those funds to the schools. Ndio napata shule zinakuwa na mrundikizano wa balances mingi sana. Watoto wengi wanatumwa nyumbani na hawana uwezo wa kulipa fees. Kwa hivyo even in parliament we have used the supplementary budget vile imekuja, tumeongezea Ministry of Education money ili wapatie mashule vile zimefungua saa hii wapewe pesa, watoto wakienda wabaki shuleni. Alafu hiyo pesa pia, previously government was paying half of the school fees. They'll give 22,000, I think, and then the parents will pay the balance, and that has been going down. We want it to remain where it was. Tunataka hiyo pesa iwe paki hapo, hiyo capitation.
Walipie mwanafunzi that amount, half amount, so that mzazi ang'ang'ane na ile ingine ile imebaki.